Mawakili wa upande wa utetezi kwenye kesi namba 2 ya mwaka 2022 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wanne wameieleza mahakama ya hakimu mkazi Moshi mkoani Kilimanjaro ya kuwa hali ya Sabaya ni mbaya baada ya kufanyiwa upasuaji mkubwa wa kichwa Julai 27, 2022. Sabaya na wenzake wanne wanakabiliwa na mashtaka 7 likiwemo la uhujumu uchumi na matumizi mabaya ya ofisi wakati akiwa mkuu wa wilaya ya Hai. Sabaya na wenzake wanne walipandishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU na kusomewa mashtaka yanayowakabili mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Salome Mshasha. Sabaya ambaye ni mshtakiwa namba 1 katika kesi hiyo alifikishwa mahakamani hapo leo hii huku kichwa chake kikiwa kimeviringishwa bandage, huku mkononi akiwa na kifaa kilichochomeka drip. Wakili wa Sabaya Fridolin Gwemelo ameieleza mahakama hiyo kuwa Sabaya amefanyiwa upasuaji huo wa kichwa kutokana na uvimbe aliokuwa nao na kwamba anahitaji kupata uangalizi wa karibu zaidi. Hata hivyo, walimtaka mwendesha mashtaka wa kesi hiyo kuharakisha upelelezi wa kesi hiyo kwa kuwa walishaieleza mahakama hiyo kuwa upelelezi umekamilika. Wakili wa upande wa mashtaka Sabitina Mcharo ameieleza mahakama hiyo kuwa upelelezi bado haujakamilika na kwamba wanasubiri kibali kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali cha kuipa uwezo mahakama hiyo kuendelea kusikiliza kesi hiyo. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Sylvester Nyegu, John Odemba, Nathan Msuya pamoja na Antero Asei. Hakimu wa mahakama hiyo Elibariki Phil ameahirisha kesi hiyo mpaka Agasti 12, 2022 itakapotajwa tena. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.